Machafuko yanaendelea nchini Cameroon. Machafuko ambayo dunia nzima haifahamu kuwa yapo. Kimsingi ni vita kati ya vikosi vya usalama vya Cameroon na watu wanaotaka kujitenga wenye silaha katika mikoa miwili ya nchi hiyo inayozungumza Kiingereza. Vita ambavyo kwa miaka 8 vimesababisha mauaji ya zaidi ya watu 6,000 na kuwafurusha mamia ya maelfu ya watu kutoka makwao. Vita ambavyo vimewafanya wanaozungumza Kiingereza kama mimi kushuhudia uharibifu wa mali, vifo, ubakaji, utekaji nyara na mengine mengi. Mamlaka ya Cameroon na kundi hili la watu wanaozungumza Kiingereza waliojitenga wamefanya kila juhudi kuwazuia wanahabari katika kuripoti matukio haya. Kuandaa ripoti hii ni hatari kubwa, lakini ninaamini ni hatari inayostahili kuchukua ili kuonyesha madhila ambayo raia wa nchi yangu wanapitia na athari zake.
Working on this story is a risk, but I believe it's a risk worth it to show what people in my country are going through and the price they are having to pay.
Machafuko yanayojulikana kama mgogoro wa wazungumza Kiingereza umeathiri nchi yangu karibu muongo mmoja, na mazishi kama haya yamekuwa ya kawaida katika eneo hili la Cameroon. Vurugu hii ilianza mwaka 2016 wakati watu walianza kupinga masaibu waliokuwa wakiyapitia wanaozungumza Kiingereza kwenye nchi yenye wazungumzaji Kifaransa wengi. Tangu hapo hili limeibuka kuwa mzozo mkubwa na matokeo yake kwa watu wa kawaida kwenye eneo zima yamekuwa ya kughadhabisha.
Tunaomba moyo wa ndugu yetu aliyefariki, ndugu Johnson Mabia, upate pumziko la milele.
Leo ni siku ya kumuaga Johnson Mabia, mfanyikazi wa serikali. Alikutwa na umauti alipokuwa kwenye ziara ya kikazi kwenye eneo la kusini magharibi ambapo Kiingereza kinazungumzwa. Johnson na wafanyikazi wenzake watano walikamatwa na watu wanaotaka kujitenga wenye silaha ambao wanapigania uhuru wa maeneo mawili nchini Cameroon ambapo Kiingereza kinazungumzwa.
Calling his line. The phone was ringing and he About 10 minutes later, I received a phone call from him.
Nilikuwa ninampigia simu. Simu ilikuwa inaita lakini hakuwa anapokea. Baada ya kama dakika 10 hivi, nilipokea simu kutoka kwake.
Before he could even say something, they took the phone and then the person who was talking said, "Madam, we need 35 million.
Kabla ya hata kusema chochote, wakampokonya simu yenyewe. Na aliyekuwa akizungumza akasema, "Bibie, tunahitaji milioni 35.
If we don't send the money within 24 hours, we'll kill your husband."
Usipotuma pesa hizo ndani ya saa 24, tutamuua mumeo.
Faranga milioni 35 za Jamhuri ya Afrika ya Kati ambazo ni kama dola 56,000 ni pesa ambazo kuzipata ni vigumu hapa. Alipokuwa akijaribu kutafuta pesa hizo, Dora alipokea simu kutoka kwa jamaa ya mumewe.
He said in the dialect that, "Madam,
Alizungumza lugha yetu.
Johnson meaning I should take care of the children, that my husband is no more.
Maana yake ni watunze watoto, kwamba mume wangu hayupo tena.
I didn't even know what to do.
Sikujua hata la kufanya, nilikuwa nalia kwa sauti ya juu.
I was just shouting uncontrollably.
Alikuwa anasafiri Jumanne, akatekwa nyara, kufikia Ijumaa akauawa.
Tuesday, he was traveling. He was kidnapped. Friday, he was killed.
Johnson mwenyewe ni mzungumzaji wa Kiingereza. Hakuuawa tu bali alikatwa kichwa na kiwiliwili chake kuachwa barabarani. Jamaa za wale wengine watano ambao walikuwa wametekwa nyara hawana habari waliko wapendwa wao.
Wacha serikali iwajibike na kutoa silaha ili kuutatua mzozo huu ili tuweze kuishi kwa amani mara moja.
Amani ni kama kumbukumbu ya kitambo sana hapa. Takriban watu milioni 5 wanazungumza Kiingereza nchini Cameroon. Karibu humusi ya idadi ya watu nchini humo wamejipata kwenye mzozo huu na kujipata katikati ya vita kati ya vikosi vya usalama vya Cameroon na waliojitenga wenye silaha. Idadi kamili ya wapiganaji wanaotaka kujitenga haijulikani, lakini inakadiriwa kuwa kati ya wapiganaji 2,000 na 4,000. Kadri makabiliano yanavyoshika kasi, wengi hawana chaguo ila kutoroka makwao, mimi na familia yangu tukiwa miongoni mwao. Mnamo Januari 2019 tulilazimika kuondoka nyumbani kwetu Kumba, huko kusini magharibi mwa Cameroon.
You used to wake up in the morning to dead bodies on the streets, or you hear that a house has been set ablaze, or you hear that someone was kidnapped, people's body parts chopped off.
Tulikuwa tunaamka asubuhi na kupata miili mitaani, au unasikia kuwa nyumba imeteketezwa, au unasikia kuwa mtu alitekwa nyara. Sehemu za kiwiliwili cha binadamu kimekatwa na kunyofolewa.
How do you live in a city where every single morning you're worried if your relatives are safe?
Unawezaje kuishi kwenye jiji ambapo kila asubuhi una wasiwasi kuhusu usalama wa jamaa zako?
It was very difficult.
Ilikuwa vigumu sana, vigumu sana kuishi Kumba.
It was very difficult to stay in
Mzozo ambao unaligawanya taifa kwa misingi ya lugha una chimbuko lake katika enzi za ukoloni. Wakati utawala wa wakoloni, eneo ambalo siku hizi tunaliita Cameroon liligawanywa mara mbili ya wanaozungumza Kiingereza, kaskazini na kusini. Eneo lilitawaliwa na Waingereza na eneo la Kifaransa ambalo lilitawaliwa kutoka Paris. Mwaka 1961 uhuru ulipokuwa unakaribia kwa maeneo ya Cameroon ambayo yalikuwa chini ya utawala wa Waingereza, kaskazini mwa Cameroon walipiga kura wajiunge na Nigeria, ilhali kusini mwa Cameroon walijiunga na Cameroon. Nchi hii ilianza kama shirikisho, lakini mwaka 1972 ikawa taifa moja. Tangu wakati huo, wanaozungumza Kiingereza wanahisi kutengwa na serikali kuu ya Wafaransa, na mwishoni mwa 2016 maandamano ya amani yalianza dhidi ya kuanza kwa matumizi ya sheria za Kifaransa kwenye asasi za kisheria kwenye mahakama za eneo hilo.
Tumekuwa kwenye mgomo kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kuitaarifu serikali kuhusu kutoridhishwa kwetu na utekelezaji wa sheria za kawaida.
Nilizungumza na wakili Abong Kungu ambaye alikuwa mmoja wa wakili wanaozungumza Kiingereza walioongoza maandamano wakati huo. Hasira ilikuwa inapanda kutokana na hatua ya serikali kuwatuma majaji waliosoma Ufaransa na ambao hawaelewi sheria za kawaida za Kiingereza kwenye mahakama zao.
We felt that because of the bijural nature, the bilingual nature, the history of the country, where two systems had to coexist, there was a need for lawyers to rise up, to raise their voices against this encroachment into the
Tulihisi kwamba kwa sababu ya asili ya pande mbili, asili ya lugha mbili, historia ya nchi hii ambapo mifumo miwili ilipaswa kuwepo kwa pamoja, kulikuwa na haja ya wanasheria kuinuka ili kupaza sauti zao dhidi ya uvamizi huu wa sheria.
Muda si mrefu, walimu na wanafunzi wanaungana na mawakili wakitaka kumalizika kwa utengaji wa wanaozungumza Kiingereza ambao ni wachache. Matakwa haya ya kisiasa yanasababisha maandamano na mwishowe waandamanaji wakazindua operesheni na migomo ya mahame, ambapo kwa siku kadhaa kila wiki maduka na sekta za kitaifa zinafungwa.
We started by writing to the government, which failed to respond.
Tulianza kwa kuiandikia serikali ambayo haikujibu.
We called for boycotts of courts, we called for school boycotts, but it was peaceful and civil.
Tukaitisha ususiaji wa mahakama, tukaitisha ususiaji wa shule, lakini huu ulikuwa wa amani na wenye kuzingatia sheria.
At no point in time did we advocate for violence.
Hakuna wakati hata mmoja tuliunga mkono vurumai.
Lakini serikali ya Cameroon ilijibu kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, na kilichofuata ilikuwa ni vurugu, kupigwa, kutishwa na kukamatwa kwa watu wengi. Matumizi ya nguvu kubwa ya vikosi vya usalama vya Cameroon kwa mujibu wa kamati inayozingatia haki za kibinadamu ya Umoja wa Afrika. Huku haya yote yakiendelea, nilienda kuzungumza na watu kwenye mitaa ya mji wetu.
Serikali ya nchi yetu hawana sikio la kusikiliza malalamishi ya watu kuhusu vitu vinavyosumbua nyoyo zao.
The government of our country, they don't have a listening ear to those who are raising issues that are burning in their hearts. Up to this moment we are talking, our head of state has not yet made a statement.
Hadi wakati huu tunapozungumza, kiongozi wa taifa letu hajatoa taarifa yoyote.
He rather sent a truck of military forces to go and be rough handling peaceful demonstrators.
Kwake ni afadhali kuvituma vikosi vya kijeshi kwenda na kuwadhulumu waandamanaji wenye amani.
They are preparing for war and not
Wanajitayarisha kwa ajili ya vita wala si amani.
Majuma yalipozidi kusonga, maneno haya, kujitayarisha kwa vita wala si amani, yalizidi kusikika masikioni mwangu. Katika miezi ya kwanza ya maandamano, waandamani wasiopungua 4 waliuawa na vikosi vya usalama. Mamio walikamatwa, ikiwa ni pamoja na Abong Kungu ambaye alikamatwa kwa mujibu wa sheria dhidi ya ugaidi. Na kwa kujaribu kumaliza ukosoaji dhidi ya serikali, huduma mtandao wa intaneti ulikatwa. Hili liliniathiri moja kwa moja na kazi yangu kama mwanahabari. Nilirekodi niliyopitia wakati huo.
Hello to everyone, my name is Blaise.
Amjambo nyote, jina langu ni Blaise.
Today is 12 March 2017.
Leo ni tarehe 12 Machi mwaka 2017. Ni miezi miwili sasa tangu kukatizwa kwa huduma ya mtandao.
It's 2 months since internet was disconnected. As a reporter, it is really affecting me.
Kama ripota, hili linaniathiri sana. Nilijirekodi nikiwa njiani kuelekea Douala, kwenye eneo la wanaozungumza Kifaransa ambapo ningeweza kupata internet. Nilitaka kuweka kumbukumbu ya safari ya masaa 7 nilikuwa naifanya ili kuufanya ulimwengu ufahamu matukio ya eneo langu. Ni vigumu. Ni vigumu. Katazo hilo lilidumu kwa siku 93. Vurugu ya serikali katika jitihada za kuyazima maandamano ilizidisha misimamo migumu miongoni mwa wenyeji wa maeneo ya wanaozungumza Kiingereza nchini.
Ilikuwa baada ya vitendo hivi vya vurumai ambapo makundi haya ya wanaopania kujitenga wenye silaha yalianzishwa, na mwishoni mwa mwaka 2017, hofu ilipokuwa inazidi kuongezeka, viongozi wa wanaopania kujitenga walitangaza uhuru wa kile walichokiita Jamhuri ya Shirikisho ya Ambazonia. Kimataifa, tangazo hili halikutiliwa maanani, ila nchini Cameroon kutoka sasa na kuendelea, mzozo uliongezeka. Ninaondoka na kwenda katika eneo la wanaozungumza Kiingereza kukutana na baadhi ya wale wanaoubeba mzigo wa mzozo huu, watu wanaozungumza Kiingereza. Ni safari ambayo nimeifanya mara kadhaa kwa zaidi ya miaka 8 ambayo nimetumia kuiandaa filamu hii, na bado inasalia kuwa hatari. Wanahabari ndio walengwa kwa waliojitenga na jeshi. Pande zote hazitaki ulimwengu ufahamu kinachoendelea kwenye eneo hili haswa, lakini sitaliruhusu hili linitishe.
Hizi ni picha zangu wakati tukio hili lilipotokea.
I show you my picture now way that thing happen. When I see for here, the picture say I don't die no.
Sinaonekana mfu katika picha hii. Nilidhani nitakufa.
I be just say I don't die.
Jato alikuwa anaelekea kazini wakati alipovamiwa na wapiganaji wanaotaka kujitenga.
Just on that people gone, say my chop my phone for down.
Nilikamatwa na watu wenye bunduki na mmoja wa wanaume wale aliniamrisha niiweke simu yangu chini.
And the day now, me I get to die.
Wakanambia lazima nife.
Jato anaifanyia CDC, kampuni ambayo ni ya pili katika kutoa ajira Cameroon. Inamiliki mashamba katika eneo la wanaozungumza Kiingereza la Kusini Magharibi na inathibitiwa na serikali, jambo linaloifanya lilengwe na waliojitenga.
The reason only be say get the money, buy gun, they try shoot them.
Walisema pesa zinaenda kwa serikali kisha inanunua silaha inazotumia kuwaua, na bado tunaendelea kwenda kazini.
We only continue for work. So that reason, they use a key way, stop.
Kwa sababu hiyo watatuua ili kazi hii isitishwe kabisa.
I want you see plane collapse, I wake up smart, I jump so.
Alinirushia upanga nilipokuwa ninainuka. Upanga huu uliukata mshipa kwenye mkono wangu wa kulia.
Cut my left for here so fast. I want you move my hand so I say, what be the problem?
Nilimwashiria kwa kuutumia mkono nikiuliza kwa nini akafanya hivyo.
Cut my just see my hand down.
Alivikata vidole kwenye mkono wangu wa kulia.
Jato alifanikiwa kutoroka kimiujiza, lakini kwa bahati mbaya hayuko peke yake katika aliyoyapitia. Tangu waasi waanze kutumia silaha, makundi yanayotaka kujitenga yamewavamia makumi ya wafanyikazi wa CDC kama yeye katika harakati za kulemaza shughuli za serikali. Lakini si hayo tu.
Hakuna shule ndani ya Ambazonia, hakuna shule kusini mwa Cameroon.
Kwa miaka kadhaa sasa, waliojitenga wamejaribu kutekeleza marufuku ya elimu ambayo inaonekana kwao kama njia ya kusambaza propaganda ya serikali.
Hakuna shule itakayofunguliwa.
Mnamo Oktoba 2020, shule moja katika mji wetu ilivamiwa. Watu wasiotambulika waliojihami kwa bunduki na panga waliwaua watoto wasiopungua 7. Hakuna aliyekiri kuhusika na unyama huu, lakini serikali iliwalaumu waliojitenga. Shambulizi hili lilitisha sana na likashutumiwa vikali kimataifa, si hapa Cameroon tu, na kuniacha nikiwa sina tumaini kabisa. Karibu nusu ya shule katika eneo hili zimefungwa.
Nearly half of the schools in this region have been shut. It's scary. It's so scary.
Inatisha sana.
A whole generation of kids is missing out on their education.
Kizazi hiki cha watoto kinakosa elimu.
And imagine the impact this will have for our communities and also for our country.
Nawaza athari ambayo hili litaleta kwa jamii yetu na taifa letu. Ndoto yetu ya kuishi kwa amani inazidi kudidimia kuliko wakati wowote ule.
Leo ni tarehe 29 Januari mwaka 2024 tumekuja hapa.
Vikosi vinavyoutatiza umma, vingi vyao vikidhaminiwa na Wakamerun walio nje ya nchi, vina majina mengi. Wengine wanawaita waasi, wengine magaidi au vijana wa amba. Kuna makundi tofauti, baadhi yao yakiwa yamejihami kuliko mengine, na mikwaruzano baina yao imekuwa jambo la kawaida baina yao. Lakini kinachowaunganisha ni kuwa hatua zao zimeendelea kuwa za kinyama zaidi.
Fearless! Fearless! Fearless!
Video hii ilinaswa Oktoba 2023 kwenye mji unaoitwa Guzang. Video hii ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha waasi wanaotaka kujitenga wakiwaua bila huruma wanaume wawili wasio na silaha ambao wanatuhumiwa kushirikiana na serikali ya Cameroon. Ni vigumu kwangu kuwazia mauaji haya ya kinyama yanayotekelezwa na Wakamerun wenzangu. Wakili Abong Kongo ambaye mnamo Agosti 2017 aliachiliwa baada ya kuwa gerezani kwa miezi 8. Ananiambia jinsi mtazamo wa wanaotaka kujitenga umebadilika tangu mwanzo wa mzozo huu.
Kuna wakati katika makadirio yangu ambapo watu wengi walihisi kuwa iwapo walihitaji usalama wangekimbilia kwa waasi wanaotaka kujitenga.
There was a time in my estimation where most people felt that they needed security, they would go to the separatists.
Lakini kwa zaidi ya miaka miwili iliyopita, sidhani kuna mtu mwenye akili timamu anayeweza kudhani kuwa ni wanaotaka kujitenga wanaweza kuwalinda.
But over the last 2 years, I don't think any reasonable person would think that the separatists will be the ones to protect them. Some of the Anglophones have become so radicalized and a bit cut off from reality in a way that it's separation or nothing.
Baadhi ya watu wanaozungumza Kiingereza wamekuwa na msimamo mkali na kwa kiasi fulani kujitenga na ukweli kuwa wanataka kujitenga na si lingine lolote.
So everybody should die for us to have independence. And I ask the question, if everybody dies and you have independence, who are you going to govern?
Kwa hivyo kila mmoja atatufia ili tuweze kupata uhuru, na ninajiuliza swali, kila mtu akifa, mkitafuta uhuru, mkiupata, mtaongoza nani?
There was a time when we, the Anglophones, clamoring for change had a moral high ground wherein atrocities was committed by one party, the state.
Kuna wakati sisi Waingereza tuliopigania mabadiliko tulikuwa na msingi wa kimaadili ambapo ukatili ulikuwa ukifanywa na upande ule mwingine, yani serikali.
But after a while, both the separatists and the government, they committed heinous crimes.
Unafahamu, lakini baada ya muda mrefu waliojitenga na serikali wamefanya uhalifu mbaya sana.
Waasi wanaotaka kujitenga wanapigania uhuru wa Ambazonia bila kujali gharama, huku nayo serikali ikiongeza nguvu zaidi kijeshi kukabiliana na upinzani, kuteketeza vijiji kama kwenye video hii, kuwabaka wanawake, mateso, kukamatwa kinyume cha sheria na mauaji ya kiholela. Mzunguko huu wa vurugu unaonekana kutomalizika.
They brought out a pistol gun inside with bullets, insinuating that my brother and I were keeping those weapons.
Walileta bastola ndani ikiwa na risasi, wakisingizia kuwa mimi na kaka yangu tulikuwa tunamiliki silaha kinyume cha sheria.
John akiwa na rafiki yake wa karibu walikamatwa na wanajeshi na kutuhumiwa kuwanunulia waasi wanaotaka kujitenga silaha. Ulikuwa na bunduki nyumbani kwako?
Did you have guns? Of course, no, sir.
Bila shaka hapana mkuu, hakukuwepo na bunduki mle nyumbani.
There was no gun in the house.
Hili lilipokuwa linaendelea, John anasema vikosi vya usalama vilijaribu kumlazimisha pamoja na rafiki yake kutia sahihi stakabadhi fulani bila kupewa nafasi ya kuisoma.
When we refused to sign those documents, that is when they separated us into different rooms and started torturing us.
Tulipokataa kutia saini stakabadhi hizo sahihi, ndipo walipotugawanya kwenye vyumba tofauti na kuanza kututesa. Walimtesa, ungewasikia tu wakimchapa kila mahali.
They tortured him. You could just hear them flogging everywhere.
Ningekadiria jinsi walivyokuwa wanafanya, kwa sababu ni hayo hayo ndiyo naamini walinifanyia.
I could just imagine how they were doing because that was the same thing they were doing on me.
Nilihisi kwenye mwili wangu mwenyewe, walinipiga kila mahali.
I could feel it on my own body. They beat me everywhere.
Wakati huo alikuwa analia kwa sauti, kisha baadaye sauti ikafifia.
Then he was screaming, and later on you could just hear him just making.
Ungemsikia akifanya tu.
Later they told me he had accepted and signed, and they allowed him to go.
Baadaye waliniambia kuwa alikubali akatia sahihi, kisha wakamruhusu aondoke.
Lakini huo haukuwa ukweli. Karibu mwezi mmoja baada ya John kukamatwa, mtu mwingine aliwekwa kwenye seli yake.
Hiyo ndo siku nilipata habari kuhusu kifo cha kaka yangu.
That is the day I heard about my brother's death.
Rafiki yake hakuwahi kuondoka nje ya chumba ambapo alikuwa amefungiwa na kuteswa. Alifariki mle ndani. Miezi kadhaa baadaye, kesi dhidi ya John ilitupiliwa mbali na akaachiwa huru.
Up to today, I don't really know who is after me or what exactly they really want.
Hadi leo hii sijui ni nani ananiandama au kile wanachokitaka haswa. Naishi kwa hofu kwa sababu sijui nianzie wapi, mahala ambapo ni salama kuanza na jinsi ya kuanza.
I just live in fear because I don't know where to start from, where it's safe to start from, and how to start.
Inaniuma ninapowaza ni watu wangapi wanaishi kwa hofu huku vurugu kutoka pande zote mbili isipodhibitiwa. Huko Kumba, mji wa ninakotoka, maiti iliwekwa mbele ya watu wengi wenye shughuli nyingi. Vikosi maalum vya jeshi walitaka kila mtu ajue kuwa kiongozi wa waasi wanaotaka kujitenga Oliver Likeke almaarufu Field Marshal ameuawa. Hivyo waliuonyesha umma maiti yake. Utawala unahisi kuwa jeshi limethibiti uwanja wa mapigano na wanataka watu waone, lakini baadhi yao wana maoni tofauti.
Kifo cha Field Marshal hakitabadilisha hali.
The death of Field Marshal will not change the situation. Killing general or not killing general, killing innocent civilian or not killing, burning houses is not the solution.
Kuwaua majenerali au kutowaua, kuwaua raia wasio na hatia, kuteketeza nyumba si suluhu. Matumizi ya nguvu kupita kiasi yanafanya hali iwe mbaya zaidi.
If you use the force, you are just exacerbating the situation. It's a non-starter.
Hili halitafaulu.
We should stop it.
Tunapaswa kulikomesha.
The way out is to sit down and talk.
Njia ya kumaliza ni kuketi na kuzungumza.
Huku makabiliano haya yakiendelea, makundi mapya ya wapiganaji yamechipuka kukabiliana na waasi wanaotaka kujitenga kwa jina Cameroon yenye umoja. Ninajiunga na mojawapo ya makundi haya wanaposhika doria kwenye mitaa ya Buea wakiwatafuta waliojitenga. Kiongozi wa kundi hili John Eome anayejulikana kama Moja Moja anaogopwa na wengi kwenye mji huu.
Mkuu, naweza kulipekua gari lako?
Amechukua jukumu mwenyewe kujibu mapigo ya waasi wanaotaka kujitenga kwa njia yake mwenyewe.
Unaweza kutuambia baadhi ya watu hawa unaowatafuta ni kina nani unaposhika doria?
Mwanzo kabisa wa Ambazonia natafuta wezi na pia watoa taarifa.
Also informants.
Kuna watu ambao hawapo vichakani, lakini wako hapa kuwapa Waambazonia taarifa. Wao ni wabaya kuliko Waambazonia, lakini inatuia vigumu kuwakabidhi kwa vyombo vya sheria ili uchunguzi ufanyike. Hatuwaui.
Stop noise. Why you look at me? What be my name?
Ingawa moja moja anakana kumuua yeyote, kuna ushahidi akiwadhalilisha na kuwatesa raia wasio na silaha ambao anawachukulia kama wapiganaji wanaotaka kujitenga au wanaowaunga mkono. Video kama hii ambapo anaonekana akimsukuma mtu kwenye buti la gari. Nilimwambia hili. Tumeona video kwenye mitandao ya kijamii zikituhumu kuwa unalenga raia.
We've seen videos on social media accusing you that you're targeting civilians. What's your response to that?
Unalizungumziaje hilo?
I've never laid my hand on any civilian, just the Amazon.
Sijawahi kumgusa raia yoyote asiye na hatia, ni Waambazonia tu. Ndiyo, na ninaamini miungu wa ardhi hii wako na mimi.
Yeah, and I believe the gods of this land are with me.
Ukatili wa moja moja usio na toba unadhihirisha jinsi nchi yetu imetumbukia katika uvunjaji wa sheria.
Unaweza kuwapiga na waliojitenga, unaweza kupigana dhidi ya baadhi ya maovu wanayoyatenda, lakini huwezi kupigana na maovu kwa kufanya maovu zaidi. Nadhani serikali ya Cameroon inakosea kwa kuruhusu anachokifanya Moja kiendelee.
I think also the state of Cameroon is guilty of acquiescing to what Moja is doing, in what they have done or in what they have failed to do in one way or the other.
Kwa kile walichokifanya na kile ambacho hawajakifanya kwa njia moja au nyingine, wamempa ujasiri kiasi kwamba anahisi yeye ni mkubwa kuliko sheria.
They have emboldened him in such a way that he feels he's above the law.
Katika jaribio la kurejesha amani, kumekuwepo na jitihada za kitaifa na kimataifa za upatanishi. Mwaka 2019, serikali ilifanya kile walichokiita mazungumzo ya kitaifa kuhusiana na mzozo huu. Lakini ingawa mazungumzo hayo yaliweka hadhi maalum kwa mikoa miwili ya nchi hiyo inayozungumza Kiingereza, ikikubali historia yao ya kipekee, mabadiliko machache mno yameshuhudiwa. Serikali bado ilishikilia mamlaka na kura ya turufu kuhusiana na maamuzi yoyote yanayofanywa katika maeneo ambapo Kiingereza kinazungumzwa na kuwaacha wazungumzaji Kiingereza wengi wamevunjika moyo. Mapigano haya kati ya vikosi vya serikali na makundi ya waliojitenga yanapoendelea, habari zinaibuka kuwa kaburi la pamoja limepatikana. Hawa walikuwa wafanyikazi wenza wa Johnson Mabia, mfanyikazi wa serikali ambaye tulishuhudia mazishi yake mwanzoni mwa filamu. Angalau sasa familia zao zinaweza kupata amani.
Hata kwenye himaya ya wanyama, wanyama hawauani wala kulana.
Do not kill themselves nor eat themselves.
Hawana nyoyo, lakini sisi tuna nyoyo na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa tunauana na hata kujila.
And even eat ourselves.
Tukiwa katika maumivu haya, ni nani atafuata? Katika umwagaji huu wa damu na mateso, tunatarajia kujenga taifa la aina gani? Ni taifa la aina gani tunataka kulijenga?
Kile ambacho kilikuwa cha maafisa wa serikali tu kama Johnson Mabia na wale waliowapinga waliotoka kujitenga, utekaji nyara umesambaa sasa, na imekuwa njia moja kuu ya wapiganaji wanaotaka kujitenga kupata udhibiti, kupata pesa.
Niliingia ndani ya nyumba nikawapata wanangu, mke wangu wakiwa sakafuni.
I walked into the house and I found my children and my wife on the floor, while the commander was sitting on my kitchen with his gun very close.
Kamanda akiwa ameketi jikoni kwangu, bunduki yake ikiwa karibu sana naye.
All around me, my neighbor had been taken.
Wote walio karibu nami, jirani yangu alikuwa amechukuliwa, mwenye nyumba ninapoishi alikuwa amechukuliwa.
My landlord had been taken. So when I saw them, I knew it was my turn.
Hivyo nilipowaona nilijua zamu yangu imefika. Walinipa bili ya milioni 5 ambayo singeweza kuimudu.
They gave me a bill of 5 million, which I could not meet up.
Kisha wakasema itabidi niambatane nao.
And they said that I would have to go with them. My crime was that my wife was a teacher and myself, I worked for a French company, and my children were going to school.
Kosa langu lilikuwa ni mke wangu kuwa mwalimu na mimi ninafanya kazi kwenye kampuni ya Kifaransa na wanangu walikuwa wanaenda shule.
Joe alitekwa nyara na kupelekwa kwenye kambi ndani ya msitu akiwa na mateka wengine 15.
Siku mbili baadaye, wawili waliuawa mbele yetu.
2 days after, two were killed in front of us. Death was near, but as God would have it, I survived.
Kifo kilikuwa karibu, lakini kwa mapenzi ya Mungu nilinusurika.
Baada ya siku 19, Jeshi la Cameroon liligundua kambi hii na Joe akaokolewa. Johnson Mabia hakubahatika hivi. Mjane wake anatueleza yale aliyoyapitia tangu alipouawa.
Haijakuwa rahisi. Kwa sababu nyumbani kwangu mimi ni kama baba, kama mama. Si kwa watoto wangu tu, bali kwa wazazi wangu. Inauma sana. Nina madeni ambayo ni lazima niyalipe ambayo sijui nitayalipaje. Niliwazia kujiuza kimwili ili nipate pesa. Kisha nikaona aibu inayoambatana nayo. Ilibidi nivumilie magumu haya kisha niendelee mbele. Nilikuwa mdogo sana kuwa mjane.
Baada ya karibu muongo mmoja wa mapigano, hakuna matumaini ya suluhu la mzozo huu. Nimekuwa nikitoa ripoti ya simulizi hii tangu mwanzo. Nimeona mambo mengi ya kutisha, maumivu makali, watu wengi wasio na hatia wakiumizwa, wengine wengi wakiuawa. Inavunja moyo sana. Ni matumaini yapi yanaweza kuwepo kwa watoto wetu kwenye vurugu, na wanaotekeleza uovu huo hawachukuliwi hatua yoyote?